الحمد لله السلام سامع الجنة دار السلام، وجعل تحية أهلها فيها سلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، القائل سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في سلم كافة، البقرة. وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله، نبي ورسوله، النبي السلم وداعية السلام والمؤثر الوئام على خصام، القائل صلى الله عليه وسلم: إن السلام اسمه من أسماء الله تعالى وعضاه في أرضه، فافشهوا بينكم، صلاة ربه وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين ولا خلفاء الراشدين ولا صحابة أجمعين ولا تابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. قد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: إن للمتقين مفازة حدائق وأعنابا وقواعب أترابا، إلى آخر الآية. أيها المسلمون، سبحانه وتعالى: إذا المرء لم يلبث ثيابا من التقى تقرب عريانا ولو كان كاسيا. Ama bado, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuiona na kuidiriki kuiona siku kama hii ya leo ya adhim, ikiwa ni Ijumaa ya kwanza katika mwezi mtukufu wa Kiislamu, ikiwa ni mwaka mpya, mwezi wa Muharram. Kama sijakosea itakuwa leo ni kama tarehe 3 au tarehe 4 katika mwezi wa Muharram. Ni katika miezi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisifia katika miezi ambazo kwamba ziko 12. Na ikiwa leo ni mwezi mtukufu na ni mwaka mpya wa Kiislamu ambao kwamba ni Muharram, basi ukiwa wewe ni Muislamu unabudi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillah. Ni wengi ambao kwamba tulikuwa nao jana, tulikuwa nao juzi, tulikuwa nao masiku yaliyopita nyuma, mawiki na miezi na miaka, lakini leo hii tukiwataja tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wameenda wapi hawa wote wapendwa wetu? Basi wameenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala tutarejea. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hatuna budi kurudisha shukurani za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufika mwaka mpya huu wa Kiislamu, ikiwa ni mwaka 1448. Ni wengi ambao kwamba waliweza kutamani kufika huu mwezi au huu mwaka, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawachukua. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ni ofa kubwa na upendo mkubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kukuweka wewe hai na ukawa unapumua pumzi yake bure bila malipo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kwa nini amekuweka wewe hai? Ni kwa nini amekupa pumzi? Ni kwa nini amekuweka wewe mwaka mpya huo Muharram? Lengo ni moja peke yake aliposema katika Qur'an, wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuacha wewe hai ukitembea, ukijigamba, ukipumua pumzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala bure bila malipo, ni kwa sababu lengo moja peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwaumba majini na wanadamu na vilivyo ndani ya dunia isipokuwa lengo ni moja peke yake, ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini masikitiko makubwa, msiba mkubwa, majanga makubwa ni kwa sisi wanadamu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha upendo na huruma na mahaba kwetu, lakini sisi tunarudisha madhila na chuki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masikitiko makubwa kama siku hii ya Jumaa, lazima tuhusiane, lazima tupeane nasaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'an, fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, Tukumbushaneni, hakika pale mnapokumbushanana basi panaweza ikawafaa waumini wengine wakaongoka wakawa waumini. Lakini masikitiko makubwa tunapuuzia aya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametuelezea katika Qur'an akisema ya ayyuhalladhina amanu. Mwenyezi Mungu hapa alijua kwa sababu gani akasema ya ayyuhalladhina amanu? Hakusema ya ayyuhal muslimun, akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, mtaposikia mnadi swala au adhana siku ya Jumaa, basi acha shughuli yako, acha biashara yako, kama uko nyumbani wacha unachokifanya na uelekee msikitini, kwani ni mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini masikitiko makubwa na msiba mkubwa siku kama hii ya Jumaa, utapata baadhi ya Waislamu bado wapo madukani, adhana ya kwanza inaadhiniwa, mtu hashtuki, adhana ya pili inaadhiniwa, mtu hashtuki, anashtuka pale inapokimiwa swala, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu. Pale inapokimiwa swala, yeye ndio kimbia mbio na kuelekea msikitini. Hakika siku ya Jumaa kuna fadhila kubwa. Hakika siku ya Jumaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka siku, ameweka muda na saa ambayo kwamba saatul ijaba. Wewe mu'min ukatenga muda wako, wewe Muislamu ukatenga nafasi yako, kisha kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu wakati huo basi akaupitiliza ikawa ni saatul ijaba, siku ya Ijumaa. Basi Mwenyezi Mungu akasema dua yako itakuwa yenye kujibiwa. Kuna muda ambao kwamba ukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku kama hii ya Jumaa, wallahi Mwenyezi Mungu anakujibu kwa haraka kuliko siku zote ambazo kwamba zimepita. Na siku hii ya Jumaa, ofa nyingine siku ya Jumaa kama hii, ukawahi msikitini mapema, ukawahi swafu ya kwanza, basi unalipwa ujira kama uliyepata ngamia. Swafu ya kwanza. Swafu ya pili walipo ujira kama umpata ng'ombe. Swafu ya tatu walipo ujira kama umpata mbuzi na kuelekea ukondoo, mpaka mwisho wa siku unapata ujira wa yai, yai egg. Lakini Waislamu wengi siku ya Jumaa tutaingia msikitini pale, khatibu sasa atapanda juu ya mimbar na kuanza kuelezea hutuba. Tutambue kwamba tunakosa mengi katika siku kama hii ya Jumaa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaongoe wote wale ambao kwamba wameghafilika na ulimwengu, wale ambao kwamba wamejisahau na huu ulimwengu, siku kama hii ya Jumaa kujisahau na kuelekea msikitini. Mwenyezi Mungu awaongoe, na sisi pia tuliofika mapema msikitini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tulipe, na Mwenyezi Mungu atujalie wenye kufanyikiwa hapa duniani na kesho akhira. Na pia tusisahau kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi wa umma huu, nabiyuna wa habibuna wa muallimuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, na si mwingine tumtakia rehma na amani na kipenzi chetu ambaye kwamba ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndiye mwalimu wetu, ndiye ambaye kwamba muumini wa kweli anatakiwa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kushinda chochote katika ulimwengu. Watakiwa muumini, ukiwa wewe muumini wa Kiislamu wa kweli, watakiwa umpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kushinda baba yako, kushinda mama yako, kushinda mke wako, kushinda mtoto wako, kushinda kila kitu katika huu ulimwengu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo ufunguzi na ndiyo rahma kwetu, kama aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni rahma kwetu, kuwa ni maghfira kwetu, kuwa ni ukombozi kwetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yoyote ambaye kwamba atasikia jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisha akataa kumswalia Mtume kusema sallallahu alaihi wasallam, basi huyo atakuwa ni miongoni wa watu waliofilisika katika huu ulimwengu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna atakayekupenda kama huyu Mtume Muhammad, hakuna atakayekujali kama huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule ambaye kwamba mtume huyu yuwafariki, yupo katika sakatul maut, amlilii Fatima, amlilii Aisha mke wake, anasema ummati, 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 ummati wangu mimi, ambao ummati wake ni mimi na wewe. Ile hali leo tunamsikia Mtume Muhammad jina lake, kinywa chetu hakichezi wala kusema sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Muhammad. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Leo tutazungumzia mada inayozungumzia anwani yake ikisema Alislam wal Muslimun, Uislamu na Waislamu. Uislamu na Waislamu. Tega masikio yako, kuwa makini, uelewe nini maana ya Uislamu na nini maana ya Waislamu, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengi wanaeka makosa ya Waislamu wanaipandikiza kwenye Uislamu, ili hali hivi vitu viwili ni tofauti. Kuna Uislamu na Waislamu. Waislamu ni watu ambao kwamba wako ndani ya dini hiyo ya Kiislamu, na Uislamu ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu ni dini ambayo kwamba imeanza karne na karne iliyopita, na Waislamu walikuwa tangu karne zilizopita, lakini karne zinavyozidi kusogea Waislamu ndio wanabadilika, sio Uislamu. Leo hii utashangaa ni mtu ni Muislamu, lakini Muislamu huyu kuswali kwake yuwaswali kwa mashaka. Muislamu huyu ajiita ni Muislamu, lakini kufunga kwake yuwafunga kwa mashaka. Ndio maana kuna Uislamu na Waislamu. Uislamu sio mavazi, Uislamu sio kanzu, Uislamu sio kofia, Uislamu sio dera, Uislamu sio baibui, Uislamu sio ushungi. Uislamu ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kwamba ufunguo wake katika Uislamu ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndio wale sasa wakiwa sio Waislamu wakitaka kuingia katika dini ya Uislamu wanapewa kilma, kiapo ambacho kwamba kiapo hiki ni ufunguo wewe kuingia katika Uislamu, sio kuingia katika Waislamu. Ni kiapo ambacho kwamba kinakupelekea wewe kuingia katika Uislamu. Uislamu ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale sasa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiingia, kuna maneno lazima unatamkishwa, ukiambiwa uyaseme. Wale waliosilimu wanafahamu maneno haya, walipoambiwa sema ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hii ni kiapo baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio ufunguo na passport na visa ya wewe kuingia katika Uislamu. Na ukishaingia katika Uislamu, ufahamu Uislamu huu una nguzo zake, una sheria zake, una taratibu zake. Uislamu sio Waislamu. Uislamu una sheria zake. Mpaka uwe Muislamu unatakikana wewe ufahamu huu Uislamu. Ufahamu Uislamu kivipi? Ufahamu sheria za Kiislamu, ufahamu nguzo za Kiislamu, ndio tukupe sasa ID, tukupe passport sasa ya kukuita wewe ni Muislamu. Kuna baadhi ya watu wanavaa kanzu na kofia barabarani, utasema ni Muislamu, lakini Muislamu wa kweli lazima afahamu Uislamu. Kuna Uislamu na Waislamu. Ukiwa wewe ni Muislamu, watakikana uifahamu Uislamu. Uislamu una nguzo zake. Kama Muislamu lazima ufahamu nguzo za Kiislamu. Kama huu msikiti una nguzo, bila hizo nguzo basi msikiti huu hauwezi kusimama. Ni mfano wa wewe Muislamu ukajiita Muislamu, dini yako ni ya Kiislamu na ufahamu nguzo za Kiislamu, basi utakuwa wewe sio Muislamu. Kuna makosa makubwa tunayofanya baadhi ya mashehe, baadhi ya maustadhi, baadhi ya wanaharakati ya kidawa. Unamsilimisha mtu, baada ya kumsilimisha mtu unaanza kumwambia ungependa jina gani? Unampa jina Yusufu, Muhammadu, nani. Baada ya hapo huyo mtu kashasilimu, ushampea jina, unaanza kumwambia sasa kilichobakia wewe, haya sasa anza kuswali, acha pombe, acha kula nguruwe, usizini, usifanye hivi. Huyu mtu amesilimu leo, huyu mtu amesilimu sasa hivi, unaanza kumpa masharti kama za mganga. Huyu mtu alisilimu alikuwa yuanywa pombe.
Huyu mtu alikuwa amekuwa Mkristo, alikuwa yola nguruwe. Huyu amesilimu, alikuwa yeye hajui Uislamu ukoje. Mpeleke taratibu. Mtu anaposilimu, kitu cha kwanza lazima uanze kujenga moyo wake na mapenzi na mahaba ya Uislamu. Kwanza lazima umfahamishe nguzo za Kiislamu, ikiwa ya kwanza ni shahada ile ambayo kwamba ndio alianza nayo kusilimu pale msikitini au madrasani au barabarani. Ukimwambia sema ashhadu, nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wake na mjumbe wake. Na mwisho lazima sasa uthibitishe umekuwa Muislamu, ithibitishe kwamba umekubali Uislamu. Lazima kiapo hiki cha mwisho ukikane kusema kwamba Yesu sio mtoto wa Mungu na Yesu sio Mungu. Lazima ukane hii kilma ulipokuwa huko nyuma ukisema Yesu Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Lazima uikane hii kilma kwamba Yesu ni mtume wa Mungu wala sio mtoto wa Mungu, kwa sababu dini ya Kiislamu, Uislamu inakufundisha kwamba Mwenyezi Mungu hana mtoto, Mwenyezi Mungu hana mshirika yoyote. Aliposema katika sura tufupi sana, sura fupi, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, na Mwenyezi Mungu hakuna mfano wake katika huu ulimwengu, kama wenzetu wanaposema Mwenyezi Mungu ametuumba kwa mfano wake. Ukiwa wewe ni Muislamu na uko ndani ya dini ya Uislamu, lazima kauli hii uitoe kwenye kilima chako, utoe kwenye ulimi wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatuumba kwa mfano wake, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'an kuumba wanadamu. Hii sura, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'an ametuumba kwa umbile zuri, hakusema ametuumba kwa umbile lake. Japokuwa Mwenyezi Mungu inna Allaha jamilun, Mwenyezi Mungu ni mzuri, ni mzuri zaidi ya wazuri, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweka kwamba ametuumba kwa mfano wake, bali amesema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, ametuumba sisi kwa umbile kuwa zuri. Leo angalia mwanadamu alivyoumbwa, macho ilipokaa, mdomo ulipokaa. Leo mtazame mnyama, mtazame viumbe vingine vya kutisha, lakini mwanadamu ameumba kwa umbile kuwa zuri. Hauwezi wewe kula majani haya kama wanyama, lazima uchukue chakula chako ukioshe, ukipike, baada ya kukipika ndio kiivye ukile. Ndio mwanadamu, ndio pale Mwenyezi Mungu akasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kwa umbile zuri kabisa. Wewe ukiwa ni Muislamu na unapenda na uko ndani ya dini ya Uislamu, lazima ufahamu shahada kwamba ni nguzo ya kwanza. Ya pili, ukiwa wewe ni Muislamu na uko ndani ya dini ya Uislamu, tambua Uislamu inakuamrisha, Uislamu inakulazimisha kwamba nguzo ya pili ni as-sala, ni swala. Ndugu zangu, swala zenyewe ambazo kwamba tunaswali kwa kutaka sisi, tunaswali tukiwa na time, hatuswali kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii ukiangalia misikiti mingi, ukiangalia sehemu nyingi, misikiti inabaki yatima. Na wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe wale wote ambao kwamba waliweka fikra na mawazo na kuja katika huu msikiti Masjid Ansar hapa na kuufufua baada ya muda mrefu kutotumika. Mwenyezi Mungu awalipe. Ni jambo kubwa ambalo kwamba mmejiwekea hazina yenu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila atakayeswali hapa na alijenga msikiti huu na mwenye boma wa msikiti huu atapata thawabu hata akifa. Ni sadaqatul jariya, inaendelea sadaka hii. Wenye boma hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi na Mwenyezi Mungu awalipe kwa kufikiria kuweka msikiti katika eneo hili, na wale ambao kwa wamechangia kujenga msikiti huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe fi dunya wal akhirah. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, swala ni nguzo ya pili, ambapo kwamba swala hii ni kitu cha kwanza ambacho kwamba ukifa utaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, swala. Lakini leo mwanadamu Muislamu ajiita Muislamu, Kuna Waislamu na wengine wakisema shekhe wengine waizi wa Lamu. Waislamu na waizi wa Lamu. Sasa wewe jiweke katika kundi gani? Wewe ni Muislamu, na ukiwa Muislamu lazima ufuate sheria, ufuate misingi ya Kiislamu. Kiislamu dini ya Uislamu. Uislamu unakuamrisha nguzo ya kwanza ni shahada. Umetamka shahada, umemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya pili ni kusimamisha swala. Je, swala zako unasimamisha? Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hizi nguzo za Kiislamu ni muhimu watu kufahamu. Bwana mmoja, kisa kimoja cha kuchekesha kabisa. Kisa hichi ambacho kwamba ni kama comedy, lakini ni masikitiko makubwa. Bwana mmoja ni Muislamu, amevaa kanzu kama mimi, tasbihi kubwa kama yangu, anakuja msikitini. Kufika msikitini kuswali sunna pale, baada ya kuswali sunna toka msikitini pale nje anakutana bwana mmoja, naye pia ni Muislamu, lakini Muislamu aliyesilimu. Anasikia kwamba Uislamu una nguzo, anataka kufahamu hizo nguzo pengine ni za chuma au ni za mbao. Anamwambia shekhe, asalamu alaykum, kwa sababu mavazi aliyovaa ni shekhe, ni msomi huyu. Hizi kanzu na mavazi unazovaa za mashehe zinaweza kuleta matatizo saa zingine kama una ilmu. Bwana amepiga kanzu, kapiga lemba, kapiga tasbihi, mkono una pete sharifu. Bwana huyu anafika nje, Muislamu anasema Sheikh, asalamu alaykum, wa alaykum salam. Bwana, naomba kuuliza, nina swali. Sheikh akamwambia uliza swali lako, bismillah. Bwana, naomba kufahamu nguzo za Kiislamu ziko ngapi? Mimi nimesilimu kama wiki mbili nyuma, nasikia kuna nguzo za Kiislamu. Je, nguzo za Kiislamu ziko ngapi? Masikitiko makubwa, yule shekhe walivyovaa ni shekhe tayari, lakini masikitiko makubwa ilmu hana. Anamwambia wewe ufahamu nguzo za Kiislamu ni ngapi? Sifahamu. Bana, nguzo za Kiislamu yategemea na msikiti ulivyo bwana. Msikiti ukiwa mkubwa, nguzo za Kiislamu yategemea itakuwa ni nyingi. Msikiti ukiwa gorofa, nguzo za Kiislamu itakuwa yategemea 7, 8, 12. Huyu ni Muislamu ambaye kwamba anajiita ametoka msikitini, ni shekhe ambaye kwamba anategemea nguzo za Kiislamu yategemea na nguzo za msikiti. Na kuna baadhi pia Waislamu pia ukiuliza leo nguzo za Kiislamu ziko ngapi, atakwambia ah, sijasoma bwana. Na ni kitu ambacho kwamba hahitaji hata kusoma. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, masikitiko makubwa ni sisi ni Waislamu, lakini Uislamu wetu wenyewe hatutaki kuusoma. Nguzo ya pili ni swala. Nguzo ya tatu Waislamu, nani leo hii ataweza kusema kwamba anafahamu nguzo zote za Kiislamu? Shahadatu an la ilaha illa Allah wa iqami sala wa itau zaka wa saumu Ramadhan wa hijjul bait man istata'a ilayhi sabila. Hizi zote ni nguzo tano: shahadatu an la ilaha illa Allah wa iqami salah wa itau zaka wa saumu Ramadhan. Na mwisho ni hawa watu waliotoka hija juzi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie pia sisi tufanikiwe kwenda huko hija, japokuwa kuna baadhi ya watu mitandaoni, Uislamu ukikataa kuusoma leo hii utatolewa katika Uislamu. Leo kuna bwana mmoja mtandaoni anajiita Sharifu Makarama, yuko sehemu za TikTok sana sana huyu bwana, akisema kwamba hija yoyote ambaye kwamba ana hiji ni kafiri na yoyote ambaye kwamba ana hija anapata madhambi. Huyu bwana afikiri mna simu za mitandao, ukiingia katika mitandao ajiita Sharifu Makarama. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hijjul baiti, hakusema hijjul baladi. Yeye hoja yake akisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema tukahiji nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao ni Al-Kaaba, lakini akataa watu kuhiji mji wa Saudia Maka. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema watu wahiji Maka, alisema watu wahiji nyumba. Sasa tunamuuliza huyu bwana, hiyo nyumba hiyo hijjul baiti iko sehemu gani kama haiko Maka? Huyu bwana akupeleka hivi, anakurudisha hivi, akupeleka hivi, akurudisha hivi, kwa sababu lazima dini ya Uislamu tuusome ndugu zangu. Kila kukicha Waislamu wanakuja wapya na vitu vipya, unakuja upya na mambo mapya ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Leo kuna masuala pia yameingia katika Uislamu, kuna mambo ya Ahmadiyya, kuna mambo ya Shia. Na sasa hivi katika Kenya hii ni mambo sasa yanakuja kwa kasi. Juzi yale napigiwa simu, kuna bwana mmoja wa Ahmadiyya, wanawachukua watu kama semina, na wallahi wanatumia pesa kuwakoroga, kuwatumia pesa. Leo mtu umelemewa school fees, mtu anakuambia anakulipia school fees, lakini anakuingizia itikadi fulani hivi.
Lazima uusome Uislamu. Uislamu ilipoanza kwa Mtume Muhammad, kwa Nabii Adam alayhi salam, ndipo sasa mpaka sasa hivi kwa Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio Uislamu uko vile vile. Na kitabu cha Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kitabu ambacho kwamba kimekusanya vitu vyote, Taurati, Injili, Zabur ziko ndani ya Qur'an. Leo hii Muislamu hawezi kusema mbele ya watu na kusema kwamba leo kuna kadha wa kadha wa kadha, kama tunavyoona wengine kujiita na manabii. Kuna nabii sijui nani, kuna nabii sijui nani. Kuna nabii mmoja mpaka alitangaza masiku fulani Kenya kwamba dunia inaelekea kuisha. Watu wakaanza kuuza mali, wakaanza kuuza magari, wakaanza kuuza kila kitu, wakumwamini kwamba nabii wa Mungu, wanaongea na Mungu. Lakini ndani ya Uislamu tunaambiwa nabii wa mwisho Nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Hakuna atakayekuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo hii kuna hawa watu wanajiita Ahmadia, wanakuambia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio wa mwisho, bali wanamsubiria huyo Ahmad ambaye kwamba ndio mtume wao wa mwisho. Wewe kama Muislamu, kwa akili yako ndogo hii unaambiwa katika Qur'an, Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi, kitabu ambacho kwamba hakina shaka ndani yake. Leo hii mtu anakuja na ndevu zake na tasbihi yake kubwa na shilingi 1000, anakuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio wa mwisho, kuna mtu anaitwa Ahmad anakuja. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Uislamu, tujitahidi sana kusoma Uislamu kabla kujiita wewe ni Muislamu. Ukijiita wewe ni Muislamu, lazima ufahamu Uislamu ni dini ya aina gani. Uislamu ni dini ya amani. Ukiwa wewe ni Muislamu, lazima Muislamu wa kweli ni yule ambaye kwamba atasalimika kwa ndugu yake Muislamu kupitia ulimi wake, kupitia mkono wake. Leo kuna baadhi ya Waislamu wajiita Waislamu, lakini yeye na ndugu yake Muislamu hawazungumzi. Yeye na ndugu yake Muislamu hata hawakai sehemu moja. Huo si Uislamu ndugu zangu watukufu wa Uislamu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alislamu nadhifu fatanadhafu fa innahu la yadkhulu jannata illa nadhif. Uislamu ni usafi, na usafi wenyewe hapa ni usafi wa moyo, usafi wa qalbi. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Uislamu, tujitahidi kufanya mema. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu biqawli yahtadi muhtadun wa idha qara'a al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Istaghfiru rabbakum.